بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445, katika silsila ya majalis kuzijibu na kuziweka wazi hoja tata shubuhat wanazozitumia al-khurafiyun wanaonusuru bid'a potofu ya kusherehekea maulidi. Mara nyingi utasikia hizi shubha tunazozijibu zikizungumzwa katika msimu huu, na shubuhati ni nyingi sana tunazozitoa, ingawa zile ambazo mara nyingi ndio hutumika, basi biidhnillahi taala tazijibu na kuziweka wazi. Na hili tunalolifanya ni jambo la wajib juu ya kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ufahamu na ilmu wa kuyafahamu hayo, ili kuihami dini ya Uislamu kutokamana na kuchafuliwa. Sababu hizi rudud ilmia ndiyo sababu ya Waislamu kuifahamu dini yao ile safi ambayo haijaongezwa ndani yake uchafu wa aina yoyote wa bid'a. Na lau kama watu wa haki watawacha kuwarudi watu wa batili, mbali na kuwa wengi katika watu watachanganyikiwa, hata wale waliosimama katika safu yao kwenye haki watakuwa na matatizo, watatatizika. Kwa hizi rudud sio kuwa eti tukizifanya basi watu wote watarudi katika haki na wataikubali haki, la, yatosheleza tu kuwa wale watu wa haki wafahamu kuwa kile walichokisimamia ni haki, na hii ni neema kubwa sana. Ama hao wengine, kwa wale ambao wamepotezwa wafahamu, huenda mtu akaijua haki akaifuata. Ama walinganizi wa bid'a, illa man rahima Allah, ni wachache sana ambao huikubali haki wakarudi nyuma, na wengi wao hufanya inad, na kwa kuwa wafanya inad, basi hii ndiyo dawa yao, fanyiwa rad, kisha Waislamu wakaijua haki wakaifuata. Yaqulun, wao husema, inna al-ihtifala bil mawlid an-nabawi lam yunkirhu illa al-wahabiyya. Katika shubha ambayo waieneza wasema kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna anayekataza isipokuwa hawa watu wanaowaita mawahabi. Hili jina walitumia mawahabi. Kabla sijaingia kujibu hii hoja tata au shubha hii, mwanzo na kutahadharisha ndugu yangu Muislamu, usije ukaingia katika hukumu hii aliyoitoa huyu mwanachuoni katika wanawavyuoni wakubwa wa Yemen anayejulikana katika asri hii, al-Imam al-Muhaddith Muqbil al-Wadi'i rahimahullah. Sheikh Muqbil asema Idha sami'ta rajulan yaqulu dhaka wahabi, ukimsikia mtu akimzungumza mwingine akwambia yule wahabi yule, au hawa mawahabi, fa'lam annahu ahadu rajulaini, jua kuwa huyu ni mmoja katika watu hawa wawili. Sasa mimi nawaambia ninyi kuanzia leo, ukimsikia mtu yoyote asema wahabi, yeye ni mmoja katika hawa wawili, hatoki nje hawa wawili. Imma khabithun mukhabbath, maneno Sheikh Muqbil, imma ni khabithi muovu kabisa huyo mtu, khabithi sana. Kwa ukimwona mtu asema wewe wahabi, ujue khabithi huyo mtu ni khabith mukhabbath. Wa imma jahilun la ya'rifu ku'ahu min bu'ihi, na imma njijahili hilo jahili hata akavaa kilemba kiasi gani hajui kutofautisha baina mfupa wa gumba la mkono na mguu. Akiwekewa mguu na mkono aona mmoja kwa ule uzuka aliokuwa nao. Ni mmoja kwa khifi ama jahil, hatoki katika haya. Sasa wewe mwenyewe ujihukumu. Ah, antuita hivyo. Ah, kwa nini wasema hivyo? Sikujua. Wewe wasemaje? Wahabi. Oh, wewe ndo khabith mukhabbath. Eh, sawa sawa. Ama wewe ni yule jahil. Chagua moja utakayo katika hizo mbili. Lakini hili jina limetoka wapi? Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a aliulizwa suala kama hili, au alieleza jambo hili kwa uzuri kabisa, akasema hivi akiwa asherehesha da'wa ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, akasema Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi inma qama liidhari dinillahi. Al-Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah alisimama kudhihirisha dini ya Allah wa irshadi nnasi ila tauhidillah, na kuwaongoza watu na kuelekeza katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kila anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala, wa inkari ma adkhala an-nasu fihi min al-bid'i wal khurafat, na kukataza kutokamana na yale ambayo watu wameyaingiza katika dini, katika uzushi na mambo ya kikhurafi, khurafat yasokuwa na msingi katika dini. Waqama aidan liilzami an-nasi bilhaqqi, akasimama pia kuwalazimisha watu kushikamana na haki. Wazajrihim anil batili, na kuwakemea kutokamana na batil. Wa amrihim bil ma'rufi, na kuamrisha mema. Wa nahyihim anil munkar, na kuwakataza maovu. Hii ndio ilikuwa da'wa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Kisha akasema فأسباب العداوة والنزاع بينه وبين الناس تعود لثلاثة أمور. Sababu ya ule uadui watu waliomfanyia al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, sababu zake zarejelea katika mambo haya matatu. Awalan, Ibn Baz rahimahullah endelea kusema, awalan, ya kwanza, inkaru shirki, yeye kuikataza shirki, kuwaonya watu kutokamana na shirki. Wad'atu ila tauhid al-khalis, na kuwalingania watu katika tauhid iliyo safi kabisa. Thania, sababu ya pili, inkaru albid'i wal khurafat, kukataza watu kutokamana na uzushi katika dini na mambo ya kikhurafi khurafi. Kalbinai ala alquburi, Kama watu kujenga juu ya makaburi, ambalo hili tayari amelikataza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watikhadhiha masajid, na kufanya makaburi ndiyo sehemu za ibada, kujenga misikiti juu ya makaburi, wa nahwi dhalika, na mfano wake, kalmawalidi, kama kusherehekea maulidi. Umeona? Waturuq allati ahdathatha tawaifu almutasawwifa, na hizi tariqa walizozizua makundi ya masufi mbalimbali. Hili la pili. Thalitha, annahu ya'muru an-nasa bil ma'rufi, alikuwa akiamrisha watu mema, tena wayulzimuhum bihi bilquwa, na alikuwa akitumia nguvu ya utawala katika kuelekeza watu katika kheri, kuamrisha mema na kukataza maovu. Sasa hizi ndiyo sababu zilizompelekea maskini kubebewa chuki mbaya sana. Na wewe huwezi kumuona khurafi asema Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa kadha wa kadha, kisha akakutolea kwenye kitabu chake. Hawezi kufanya hivyo. Na mimi nimetoa challenge kuanzia kitambo, na leo naitoa tena. Achukue mmoja wao al-usulu thalatha ifanyie raddi kama iwaweza. Al-usulu thalatha tu. Kisha useme hapa amesema maneno yanayokhalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua, nenda kaseme. Chukua kitabu Tauhid, useme wapi amezungumza maneno yanayokhalifu maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Biri uwezi, sababu wajua ukiingia pale ndani kila anachokisema sema nini, wadalilu ala dhalika qaulullah, wadalilu ala dhalika qala Allah ta'ala kadha wa qala Allah kadha wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam kadha. Na hawawaambii awamu haya maneno, kuwa yale maneno wanayozungumza wayabuni wao, ni uongo wanaobuni wao tu dhidi ya huyu imam. Na mimi kusema ukweli, kwa uchache wa ufahamu wangu sijaona mtu amedhulumika katika wanaovyuoni kama Imam Mujaddid rahimahullah. Huyu jamaa tukanwa sana, na propaganda anazofanyiwa ni nyingi sana, lakini subhanallah, angalia namna gani Allah alivyojaalia baraka katika da'wa yake, na watu wangapi wanufaika kwa ilmu aliyoacha. Sasa turudi kwenye suala hapa. Je, wanaowakataza watu kutokamana na sherehe hizi za bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hao wanaowaita mawahabi? Ni kweli hayo maneno? Pamoja na kuwa sisi tuona kuwa baada ya kuelewa da'wa ya Imam al-Mujaddid kwa uchache tu kwa maneno ya Sheikh Ibn Baz, kumbe chuki aliyofanyiwa nayo al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ni ile ile aliyofanyiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolingania watu katika nini? Katika tauhid. Ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hakuna yeyote atakayekuja na mfano wa yale uliyokuja nayo wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Na sisi leo katika mujtamaa wetu tunaoishi twaona uadui tunaofanyiwa kwa sababu ya kuwalingania watu katika tauhid. Wewe waambia muombeni Allah peke yake, muabuduni Allah peke yake, mtegemeeni Allah peke yake. Jamaa wakufanyia uadui bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yakataza katika yale waliozoea wao ya kishirikina. Kwa hivyo ukiambiwa Wahabi, nyanyua kichwa chako juu, wanasibishwa na imam min a'immati hadha ad-din ambaye amesimama akalingania katika tauhid, na mpaka leo ilmu yao ni ilmu yake aliyoiacha Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia baraka, nahsibuhu wallahu hasibuhu kana mukhlisan. Na ndio maana hali iko hivi. Nenda kokote utapata vitabu vya Imam al-Mujaddid wasomeshwa, ila mahizbi tu. Mahizbi sijui kwa nini waitwa mawahabi, hata siku moja wasomeshi wala hawasomi vitabu vya Imam al-Mujaddid rahimahullah. Lakini wahabi kuna wengine tu hajasoma hata kitabu kimoja cha Imam al-Mujaddid rahimahullah, wala hamjui.
Kama wale wanaoshindana nao makhurafi, hajui chochote kuhusu Imam Mujaddid rahimahullah, hata al-usul thalatha hajaisoma mtu, hayumo kabisa. Sura Wahabi, muelewa maana ikiwa mwanasibisha kwa Imam al-Mujaddid bas huwa bari'un minhum, maki hawa hata hawamjui pia. Turudi kwenye shubha tena, waliokataza maulidi ni mawahabi tu, inaonekana ni watu wa kelele kelele tu hawa, wamekuja sasa watupigize kelele tu, wahuni, wengine waita wahuni, wengine waita watakavyoita. Mosi, mwanzo yatakaofahamu anna Allah ta'ala wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam qad hadhara min kulli anwa'i ad-dalali wal-inhirafi waz-zayghi wal-muhdathati wal-bid'i fi ad-din. Alianza kukataza mambo haya ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakatukataza kutokamana na kila aina ya upotofu, kila aina ya njia mbovu za kupinda, kila aina ya bid'a katika dini ya Allah. Akasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyetufundisha sisi kukataza bid'a kabla an yukhlaq Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, kabla hajaumbwa Muhammad Abdul Wahhab, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakataza kutokana na bid'a. ثانيا أن الأئمة قد أنكروا وحذروا من بدعة الاحتفال بالمولد قبل أن يخلق محمد عبد الوهاب رحمه الله بمئات السنين. Maimamu huko nyuma wamekataza na kutahadharisha watu kutokamana na bid'a za kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuumbwa kwa Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwa mamia miaka nyuma. Lakini jamaa hufanya kichaa hawa, wakisikia maneno ah, Sheikh wa Kiwahabi huyo, yani afanywa mtu ambaye labda alikuwa huko nyuma kwa miaka 400 kabla ya kuzaliwa kwa Imam Muhammad Abdul Wahhab. Sikwambii kabla ya kuwa mwanachuoni, kabla ya kuzaliwa akwambie mwanachuoni pia Wahabi. Ha, tutatoa mifano. Al-Imam Tajuddin Al-Fakihani rahimahullah ta'ala, huyu alifariki mwaka wa 734. Mwaka wa 734 afariki. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala yuko karne ya huku ya 12 huko akifa, karne ya 12. Huyu yuko karne ya 8. Kwa tofauti wewe piga mwenyewe tu. Mtu yuko karne ya 8 huku ametahadharisha kutokana na maulid. Al-Imam al-Mujaddid aja karne ya 12. Kwa hivyo kwa qurun, mamia ya miaka yamepita, kuna wanaovyuoni huko nyuma walianza kukataza hili jambo. Qala rahimahullah, la a'lamu li hadha al-maulid aslan, sijui asli ya hii maulidi imetokea wapi, hakuna asli, la katika Quran wala sunna, fi kitabin wala sunna, la katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mwanachuoni aambia hivyo. Kisha asema walam yunqal amaluhu an ahadin min ulamai al-umma, na wala haijanukuliwa kutendea kazi jambo hili kwa yoyote katika wanawavyuoni wa huu umma, yani kabla yake hajaona mwanawachuoni yoyote. Alladhina humul qudwatu fi ddin, ambao ni watu wa kuigwa katika dini, ni mfano wa kuigwa katika dini, hajaona yeye. Walmutamassikuna biathari almutaqaddimin, na wale wanawavyuoni wanaoshikamana na athari za wale waliotangulia, sijaona mwanawachuoni yoyote akisema hivi kuwasherehekeeni mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisha akasema bal huwa bid'a, bali hii maulidi ni uzushi. Nani walioizua? Mimi nitakuwa labda pia hapa kosa langu kufanya tarjama, lakini hapa atasema maneno mazuri sana. Nani walioizua? Ahdathaha albattalun, wameizua wakosa kazi, watu wamekaa hawana kazi wakazua tu. Huu mwezi bado kuna jamaa kule majengo kwetu kule, msijali natoboa kidogo siri. Sasa ndo wako kazini, wakodishwa Nairobi kwa maulidi wakodishwa, sijui hapo kwa maulidi wakodishwa tena, waweza kupiga na mandoo wewe ikiwa rushana nini kwa nini, kwani mimi ndo nashika senti mimi. Anayeingia kwenye bid'a ya maulidi kwa tumbo huwezi kumtoa kwa akili wewe, hawezi kutoka kwa akili yake. Sababu pale ameingia kwa tumbo, brr, akaingia. Wewe ataka kumtoa atumie akili, ashashiba huko ndani. Huyo atawacha lini huyo? Wakati akodishwa mwezi mzima, pelekwa huko akipelekwa huko. Kwani si jamaa wankodishwa kwenye zefe ya safari hii ili kuonyesha inadi, tawaonyesha tuko wengi. Sayuhzamu aljam'u wa yuwalluna ad-dubur. Si walikuwa hivyo pia Makureish? Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Tuwakumbusha tu ule wengi haumaanishi uko kwenye haki. Hii Qur'an yazungumza hivi, na watu wa haki, wa qalilun min ibadi ash-shakur wama amana ma'ahu illa qalil wa ya'ti an-nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. Wajua kuna mitume watakuja hana mfuasi hata mmoja. Basi tuko wingi, tuko wingi ndio nini? Ndio nini? Ndio haki. Mkafanya inadi, mkavukisha watu feri. Naona watu wavuka feri tu. Sijui ndaka kwenye chuo gani, sijui chuo hichi waite waletu. Kisha washatrainiwa kila mmoja na maua yake paka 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 paka. Huu pumbavu mkaufanya barabarani pale. Jana mmeona clip, wallahi nimeshangaa, mtu mzima mzee, alafu wao wenyewe wamekaa pale wamcheka, wamvuta na video, kisha wamsambaza maskini wallahi, alafu wamsambaza yeye mwenyewe. Akisharudi na akili zake sawa sawa, akiambia sasa wewe ndio huyo hapa, wallahi atatamani lau kama si yeye asambazwe. Wallahu almusta'an. Ahdathaha albattalun. Na pia hii maulidi nini? Qala wa shahwatu nafsin i'tana biha alakalun, ni shahwa ya nafsi ambao wameishughulikia sana, wapenda kula. Mimi nimefanya tarjama من الإمام Tajuddin asema wa shahwatu nafsin i'tana biha al-akalun. Akal, unajua akal? Akal ni sigha mubalagha ya yule anayependa kweli kweli. Basi angelikuwa yapenda kula mfano, lakini basi kutumia bid'a katika dini ukazua ili mradi upate njia, ndio hiyo basi. Kwa ushahidi wa kuwa mmoja katika mashehe zao asema kwa ushahidi wa kuwa kama hakuna biriani hamji, aliwaambia hivyo. Kuna wengine hapa lau kama ile maulidi yatasoma bila ya kuweka biriani hamji, hawaji, haja akaukekoa kazi yani. Wewe vipi wewe? Si niliwaambia siku moja hapa kuna maulidi ilifanywa kwa majengo, watu wakapewa sharbeti ya Super Dip na biskuti. Unajua Super Dip kile kipakti kidogo hivi ukitia kwenye lita 20 yote ageuka rangi bwana. Kisha matamu washindwe ile sukari inatoka wapi? Inaitwa Super Dip. Unakunwa hiyo, ukienda utapangana mwenyewe huko na choo chako. Jamaa watoka maulidini wasema maulidi gani? Sharbeti na biskuti kule. Hata mtume hahudhurii. Nani alikwambia yako biriani hahudhuria? Hawa jamaa hawa vichaa sana. Allahu almusta'an. Al-Imam Ibn al-Hajj rahimahullah ta'ala, na huwa amefariki mwaka wa 737, karne ya 8 huko. Qala rahimahullah wa min jumlati ma ahdathuhu min albid'a, katika jumla vile walivyovizua katika uzushi, Ma'a i'tiqadihim anna dhalika min akbar al-ibadati wa adhhar ash-sha'airi, pamoja na kuitakidi kuwa ni katika ibada kubwa. Lau kama angesema haya kabla, wasijasema kama ni ibada, lakini sasa wasema wenyewe ni ibada, wenyewe wasema ni ibada, bali ni katika vitukufu ambavyo viko wazi zaidi, watakana vitukuzwe katika sha'air ya Uislamu. Waitakidi hivyo. Bid'a ipi hiyo? Ma yafalunahu fi shahri rabi'in al-awwal min al-maulidi, kile wanachokifanya katika mwezi wa Rabiul Awwal, maulidi hiyo. Sasa katika maulidi, waqad ihtawa ala bid'in wa muharramatin jumla, na hii bid'a ndani yake kuna bid'a nyingi, na ndani yake kuna nini? Mambo ya haramu mengi sana yafanyika. Wallahu musta'an. Wewe zile densi zile zinavyowekwa na safari, sijui nchi gani, Indonesia sijui wapi, ati washerehekea na vinyago vinyago kama mashetani mashetani. Clip hiyo mpya kutoka Indonesia sijui wapi. Sasa lakini hiyo ni Indonesia. Hebu tuonyeshe wewe, mna kitabu gani kinachoonyesha maulidi yasherehekewa vipi? Nani ameandika? Huku Afrika mwasherehekea kivyenu, mna namna yenu mnavyocheza huko. Pingiriki pingiriki pingiriki, utaona wacheza kivyao. Hapa hapa kwetu Afrika hapa, kila nchi ina mfumo wao wa kucheza. Kila nchi vile walivyozoea kucheza kwao ndio wataweka kwenye maulidi. Sasa kwa mfano hii bid'a ya maulidi ikawa kule uzunguni, sasa kutabua break dance. Nakwambia kweli, jamaa wacheza break dance, kwa nini si ndio iko huko? Kwa wale wakiwaangalia nyinyi wa Afrika huko, do wapiga vingoma kweli kweli wale. Na nyinyi mkiwaangalia wasema dah, jamaa wapiga break dance kweli kweli bwana. Mwangalie yule katika vipi? Kwa sababu ni jambo si dini, kila mmoja azua kivyake. Mtazuia vipi? Lakini sisi tukiswali tunajua raka ni 4 ya dhuhuri, sababu ndio tulivyofundishwa katika sheria, yaswaliwa moja mbili hivi hivi yaswaliwa. Tukuona sifa sala Mtume sallallahu alaihi wasallam answali vipi? Hayenu mtajipanga wenyewe, maana hii si dini hii. Kila mmoja azua kivyake. Hapa hapa tu kwetu, ikiwa watu wa sehemu hii utamaduni wao ni kucheza hivyo, watacheza hivyo. Kila mmoja azua lake. Al-Imam Shatibi amekufa mwaka wa 790, kwa mamia ya miaka kabla al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Akataja pia suala hili baada ya kutaja taarif na dhabit ya bid'a, akasema wa minha iltizamu alkayfiyat wal hay'at almuayyana kadhikri bihay'ati alijtima'i ala sautin wahid. Akatoa mifano wa bid'a, kufanya dhikri kwa pamoja pamoja kwa sauti moja, واتخاذ يوم ولادة النبي صلى الله عليه وسلم عيدا وما أشبه ذلك, na kuichukulia siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni sikukuu na mfano wake. Kuna baadhi ya nchi pia husherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile ya 12 peke yake, maana lakini kwetu Afrika kila siku. Maana Afrika hapa, ukija hapa kwetu hapa kama Mombasa hivi, kila siku maulidi. Leo hivi tuzungumza kuna maulidi, maulidi ya mama sijui nani, maulidi ya mzee fulani, maulidi ya huku, maulidi ya Kaloleni, maulidi ya Kibokoni, maulidi ya Mwembe sijui kuku, si maulidi ya Mwembe Bata, hivyo basi maulidi ya huku, maulidi ya kule. Si maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa siku ngapi? Moja. Kule Waarabu wastaarabika wafanya siku moja tu, basi washamaliza. Haku kwetu yaisha Shaabani, Shaabani, na kila harusi some maulidi kwenye harusi pia watu hawamo, hawamo. Kwenda kuhudhuria nikah umalize uende zako, mara wasikia watu tusoma maulidi. Kwani leo ni tarehe ngapi jamaa? Leo si safar leo bado basi watu wapiga maulidi hapo. Basi tutafungua harusi yetu kwa maulidi. To wapi ya mambo? Al-Imam Muhammad bin Ali al-Haffar al-Maliki Rahimahullah, na huyu amefariki mwaka wa 811. Asema Lailatul Maulidi lam yakun as-salafu as-salih yajtami'una fiha lil'ibada, usiku wa kuamkia siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa salafu salih wakikusanyika kwa ajili ya ibada. Wala yaf'aluna fiha ziyadatan ala sa'iri layali sana, wala hawafanyi usiku chochote cha ziada juu ya kile wanachokifanya kama siku yoyote nyingine. Mwaka mzima vile wanafanya wako hivyo hivyo tu. Lianna an-nabiyya la yu'azzamu illa bilwajhi alladhi shuri'a bihi ta'dhimuhu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam haadhimishwi isipokuwa kwa njia ambayo imewekwa kisheria kuadhimishwa. Hawa ni baadhi ya wanaovyuoni, lakini pia na wao kuanzia juzi waeneza kimessage hivi imeandikwa na hawa wanaovyuoni wote wasema maulidi yafaa, kisha wakataja wanaovyuoni fulani na fulani na fulani, na nyinyi mnaonani? Ngoja nianze kutaja listi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuko naye, Abu Bakr as-Siddiq yuko na sisi, Umar ibn Khattab yuko na sisi, Uthman dhin Nurain yuko na sisi, Ali al-Murtada yuko na sisi, nani tena mtaka? Abdurrahman bin Auf yuko na sisi. Taja utakayetaja kwa ufupi, kufanya ufupi, masahaba wote wako na sisi, tabi'in wote wako na sisi, atba'u tabi'in wote wako na sisi, Al-Imam al-Bukhari yuko na sisi, Al-Imam Muslim yuko na sisi, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, hadith wala haraj. Hakuna mwana wa chuoni yoyote wa kutubu sita ameona maulidi hata mmoja. Kwa hivyo hizo hadithi mnazosema sijui mwazitoa wapi, ikiwa mwazichukua kutoka kwao, wao hawakuelewa mlivyoelewa nyinyi, wangeanza wao. Kwa usije na hanjam hapa, usije na hanjam nyingi useme fulani nitakuletea kitabu chake anaandika maulidi. Sisi tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mweke upande mmoja kisha weka ulimwengu mzima upande wa pili, nani anayemfikia? Alayhi salatu wassalam. Na hakusherekea hilo. Tuna Abu Bakr as-Siddiq ambaye yazinu bihadhihi al-ummati biakmaliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka akapimwa Abu Bakar na umma mzima, imani yake imeshinda umma mzima kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakusherehekea. Sasa hoja kutuletea hanja mzani. Sasa tuna wote hao wote tunakutajia, hao wote tunakutajia, hoja kusema lakini fulani, huyo fulani ni nani kwa hawa? Alafu nawakumbusha maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, ajma'a almuslimun ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yakun lahu an yad'aha liqawli ahadin. Hii ni kwa ijmaa ya Uislamu kuwa anayebainikiwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi si sawa kwake yeye kuiwacha kwa ajili ya kauli ya mtu yoyote. Na sisi tumeona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Na baadhi ya tabi'in walipomfanyia upinzani na kumpinga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipowatajia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya Umar ibn Khattab na kauli ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu katika mut'at al-hajj, radda alayhim Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa qala yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa, yakaribia nyinyi kuangukiwa na mawe kutoka juu, mtateremkiwa na mvua ya mawe nyinyi. Kwa nini? Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Mimi nawaambia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni moja kuniambia mimi amesema Abu Bakr na Umar. Sasa ikiwa Ibn Abbas azungumza maneno haya kwa yule aliyempinga yeye kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowapa, kwa kauli ya makhalifa hao waongofu wawili Abu Bakr na Umar, vipi yule aliyekhalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya fulani na allan? Sema fulani bwana, fulani anasema, katika wale wanaodai kuwa wametoa fatwa ya kujuzisha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusifu amali ile na vitendo vile. Fahadha alqawlu mardudun ala qailihi. Namalizia hapo, haya maneno Aregeshewa mwenyewe kwa sababu yamekhalifu maneno ya Allah na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akakwambia kuna mwana wa chuoni fulani, mwambie mimi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufanya hili jambo. Mimi nina tabi'in wote, the whole generation, si ati mmoja ama wawili, wote atba'u tabi'ini. Wewe mimi ninaanza na yule mshia alianza kuizua hii bid'a, huyo ndio mmoja katika watu wangu. Oh, ndio maana ndio wale alafu kafungua Maulidi Cup, sijui ni nini Maulidi Cup. Nakwambia watazua hawa kila aina, kila mmoja atazua. Sasa kumvuzuliwa kikombe chaitwa Maulidi Cup, kuna ibada hapa? Ni watu bwana, mwezi kutumia akili jamaa. Sasa ibada, kuna ibada tena hapa? Wacha nisimame hapa. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.